Sikiliza.
Ni mrefu kidogo, mnaweza tu mkanivumilia.
Eleza.
Nimeanza kutumika hapa mwaka jana, ni sauti tu iliyonileta hapa.
Ehe.
Kipindi hicho nilikuwa na ujauzito wa huyo mtoto aliyorudishwa pale. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa kwanza, niliumwa na uchungu wa huyo mtoto, nikapelekwa Nyashimo kwa ajili ya kujifungua. Nimepelekwa Nyashimo, kipindi hicho nimeshaanza kutumika hapa. Nikampigia baba simu, nikamwambia kwamba baba, ninaumwa. Akaniambia unaumwa nini? Nikamwambia nipo hospitali. Ah, ni kujifungua. Ndio baba aliomba na mimi. Baadaye muda ulifika, niliingia leba, nilijifungua salama, lakini kilikuja kutokea kitu yani ambacho mimi mwenyewe hata sikukitarajia. Nilikuja kuishiwa na damu, damu zilizidi kutoka sana. Ghafla nilipoteza fahamu. Baada ya hapo, mdogo wangu yupo alikuwa anakaa Nyashimo, alikuja kuchukua simu akaangalia namba nilikuwa nimeisave mtumishi. Alimpigia baba simu akamwelezea habari zilizokuwa zinaendelea pale. Baba aliomba na mimi, ingawaje mimi nilikuwa sijitambui. Alipoomba nami, muda ulifika kidogo, tayari nijikuta nina damu, ananiongeza na maji. Baada ya muda, ile shida iliyokuwa imenipata ya kuishiwa na damu, nilikuwa nimechanika kwenye mfuko wa kizazi. Waliniambia kwamba kulikuwa na shida, kulikuwa na gundu fulani hivi ndio lililopelekea nikaishiwa damu. Walihangaika sana na mimi, lakini hawakupata mafanikio. Ghafla alikuja ni dokta, tuseme sijui alishushwa na Roho Mtakatifu wala hata hakuwa zamu, ndo aliyenisaidia, alikuwa anaitwa Michael. Basi niliendelea kukaa wodini, nimekaa wodini, niliongeza kama lita 3 za damu na lita 15 za maji. Nimeishiwa damu hivyo, nikampigia baba simu kidogo, muda huo nilikuwa najitambua, nikamwelezea baba, nimejifungua mtoto wa kiume lakini nimeendelea kuishiwa damu. Baba akaniambia endelea kuamini mwanangu, utakuwa sawa. Nimeendelea kukaa hospitalini, madokta wakawa wanadai turudishe damu lita 6. Sasa nikahangaika kuangalia hapa na pale kwamba tutafute watu wa kurudisha zile damu, watu wakawa hawapatikani. Nikawa nimepata tu watu wawili. Nikaongea na madokta kuambia kwamba tumepata watu wawili wa kurudisha damu, lakini walikataa, wakasema kwamba damu lazima zirudishwe lita 6, labda kama sio hivyo hamwezi mkaruhusiwa hapa. Nikampigia baba simu nikamwambia kwamba baba, damu inatakiwa ni mpaka lita 6, nimepata tu watu wawili wa kurudisha. Baba akasema kuwa na imani mwanangu, na kuombea. Nikaomba na baba ameniombea. Ghafla inchaji kabisa yule mkuu wa kituo pale alipiga simu na kuamuru kwamba Catherine naomba aruhusiwe atoke hospitalini. Ni kwa neema ya Mungu.
Pigia Yesu makofi.
Nilikuja hapa kipindi hicho nina mimba, baba alinitabiria yeye mwenyewe, aliniambia kwamba mwanangu utajifungua mtoto wa kiume, lakini hicho kitu mimi nilikuwa sikiamini. Nilikuwa naamini nitajifungua mtoto wa kike. Akasema na jina namtabiria ataitwa Moses, ndo huyu hapo.
Pigia Yesu.
Mungu wa madhabahu anatenda.
Subiri, subiri.